Si mbali karibu, tutaungana sisi Amen.
Karibu, tutaungana sisi huko.
Amen. Unajua katika hii safari yetu, whether unaishi au umekufa, Kristo ni Bwana. Amen. Na yoyote aniaminie mimi, japokuwa amekufa, atafanya nini? Ataishi. Tunamwomba Mungu kwamba kila mmoja wetu afikishe miaka angalau 70. Hilo ndio maombi ya kila mmoja. Mimi nasema kingine, ukienda zaidi ya hapo ni tamaa. Kwa unapoweza kufika umri huo na kuendelea mbele, unamshukuru Mungu kwa sababu maandiko yako wazi, ile bonus nyingine ya miaka 10 kama kupa Mungu ni utukufu. Lakini naomba nikwambie, ukizidi miaka 70 ni miaka ya taabu na huzuni. Asikudanganye mtu, sio miaka ya raha tena. Kwa kama Mungu amekupa uhai, muombe utimize miaka yako. Haleluya. Zaidi ya hapo ni bonus. Kwa sisi tunachosema ni kwamba mtu akilala baada ya miaka 70 tunamshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu akilala chini ya miaka 70 ameuawa. Ndio nasema sitakufa, nitafanya nini? Nitaishi. Niuone wema wa Bwana. Kwa neema ya Mungu najua kila mmoja wetu, kwa sababu tunaendelea kumwamini Bwana, tutamiona miaka 70 na kuendelea. Haleluya.
Amen.
Na neema ya Mungu itatusaidia katika jina la Yesu.
Amen.
Basi kwa ajili ya kutupeleka mbele za Bwana asubuhi ya leo, ninaomba tusome pamoja Zaburi 112. Zaburi 112. Haleluya. Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha mwenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele. Nuru huwazukia wenye adili gizani, anafadhili na huruma na haki. Heri atendaye fadhili na kukopesha, atengenezaye mambo yake kwa haki, kwa maana hataondoshwa kamwe. Mwenye haki atakumbukwa milele, hataogopa habari mbaya. Moyo wake u imara ukimtumaini Bwana. Moyo wake umedhibitika, hataogopa. Hata awaone watesi wake wameshindwa. Amekirimu na kuwapa maskini, haki yake yakaa milele. Pembe yake itatukuzwa kwa utukufu. Asiye haki ataona na kusikitika, atasaga meno yake na kuyeyuka. Tamaa ya wasio haki itapotea. Bwana Yesu asifiwe. Mambo makubwa manne. La kwanza ni bora wewe uliamua kumcha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maandiko yanasema sio kumcha Bwana tu. Yawezekana kabisa ukawa unakuja kanisani lakini una dhambi. Yawezekana kabisa unaweza kuwa unampenda Mungu, unaweza kuwa unahubiri, unaimba hata kwaya, lakini moyo wako una madudu. Ndio maana nasema vitu viwili. Cha kwanza, mtu anamcha Bwana. La pili, apendezwaye sana na maagizo yake. Kwa ni vitu viwili tofauti. Kwa unapoanza kumcha Bwana ndio mwanzo wa hekima, ili uweze kupendezwa na nini? Maagizo yake. Sasa sikudanganye mtu. Utaratibu wa kuweza kubadilika sio siku moja. Watu wanachukua hatua. Mungu anafanya kwa namna tofauti, anambadilisha mtu kumfanya kuwa kiumbe kipya kwa utukufu wake. Haleluya. Lakini anasema ukiwa na sifa hizo mbili, moja, umeamua kuja asubuhi mapema kumwomba Mungu; mbili, umeamua kufuata maagizo ya Mungu. Anasema mstari wa 3, ukiwa na sifa hizo mbili utakuwa hodari duniani. Rabo zeko rianda rabashe. Haleluya. Lakini anasema kizazi chako kitabarikiwa. Nasoma Biblia hapa, situngi ya kwangu. Yaani mstari wa kwanza anakupa sifa mbili za kuweza kwenda mbele. Moja, anasema mche Mungu. Amua kuwa mtu ambaye ni mcha Mungu. Amua mtu ambaye unamuomba Mungu. Amua mtu ambaye unahudhuria ibada. Ndio mcha Mungu. Ndio sifa inavyoonekana. La pili, amua kusikiliza maagizo ya Mungu. Anasema ukifanya hivyo, la kwanza utakuwa mtu hodari duniani. Bwana Yesu asifiwe. Pili, watoto wako watafanya nini? Watabarikiwa. Lakini la tatu, riba zeko riandara, Mungu unamwogopa. Anasema nyumbani kwako kutakuwa na nini? Utajiri na mali. Kwa sababu ukishamua kumcha Bwana, manake utafanya kazi, manake utajituma, manake Mungu atakubariki. Lazima nyumbani kwako kutakuwa na utajiri na mali. Hiyo ndio ahadi ya Mungu. Lakini anaendelea sasa, naomba uwe makini kwa sababu Aina ya mafundisho utakayofundishwa katika kichwa chako ndio atakakufanya kuwa maskini au tajiri. Lakini ni mpango wa Mungu akupe heri za maisha haya. Haleluya. Lakini nasema kitu kingine, kwa sababu Mungu atakupa utajiri, kwa sababu Mungu atakupa mali, utakuwa mtu wa kufadhili watu, utakuwa mtu wa kuwasaidia wengine. Ndio mstari wa 4 hapa linasema utakuwa na nuru kwa watu, kwa sababu watu watakuona ni mtu ambaye unawasaidia. Lakini anaendelea mbele, anasema utakopesha na wengine utawahurumia tu na hela zako. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo yako mengi yatakuwa ya haki. Lakini mstari wa 6 anasema mtu huyo, mtu yoyote akiinuka kinyume chake amepigwa chali. Unapoanza kumchokonoa mtu wa aina hiyo unapigana na Mungu. Ndio mstari wa 6. Bwana asifiwe. Siongei maandiko ya kwangu, maandiko yameandikwa hapa, nasoma. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu mstari wa 7 unaongea kitu cha ajabu sana. Unasema ukishakuwa na sifa kama hizo, mcha Mungu. 2, ni mtu ambaye unafuata maagizo ya Mungu. 3, umekuwa hodari. 4, umepata utajiri na mali. Kwa sababu ukishakuwa na ucha Mungu, hivi vitu vitafuata tu, vitakuja vyenyewe. Anasema siku ambayo utapata habari mbaya hutaogopa. Mstari wa 7 anasema habari yoyote mbaya hautatikisika, haitakutisha, kwa sababu anaongea pale chini, anamalizia anasema Mungu yuko pamoja nao. Na nia kubwa, habari yoyote mbaya ni kuona watesi wako wakiangamia. Ngoja nikwambie, usije ukashindana na mtu wa Mungu, kwa sababu utapigia pua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu moja mtu mmoja aliamua kupambana na mimi, alafu kile alichokipanga kuweza kuniangusha kikageuka kuwa ndio ngazi ya mimi kupanda kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mungu anavyofanya. Kwa usiogope. Cha msingi mkamate sana huyu Mungu. Ndio maana wengine tumetoka kazini kuanzia ratiba ndio hivyo, lazima uje kanisani kidogo. Baba, baba, saa nzima unakaa hapa. Kwa nini? Sio kwamba unapenda, unajua kuna faida. Bwana Yesu asifiwe. Katika kumwomba Mungu ndio Ukristo wenyewe. Ukristo sio bla bla. Ukristo sio kuhubiri. Ukristo sio kingine chote, kukaa muda mwingi na Mungu. Yesu pamoja na kwamba ni Mungu, Biblia inasema alikaa porini usiku mzima. Baba, katika jina la Yesu. Kama ni mashine unatakiwa muombe Mungu akupe neema, ni kuomba. Hiyo ndio mashine inaweza kuleta tofauti, kukutofautisha kati ya watu wa kawaida na watu wasiokuwa kawaida. Maombi. Kama ni nguvu unatakiwa kuwa nao, ni nguvu ya maombi. Hakuna kingine kitakachokuinua kwenda juu sana zaidi ya kusimama kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya uelewa huo, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, nakushukuru. Asante kwa ajili ya baraka nyingi. Asante kwa ahadi zako. Kama kuna jambo nilikosea nyuma, leo naanza upya. Nafungua ukurasa mwingine, nataka kwenda mbele Bwana. Hii miaka 70, miaka yetu sio mingi. Miaka yetu sio mingi. Mimi naambia hata watu nikasema nikifika 70 nitamshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sio mingi sana, lakini imejaa taabu na shida nyingi. Lakini katika hayo pia bado Mungu anatufadhili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ahadi za Mungu jitahidi. Anasema, unajua Zaburi 90 nasemaje? Tufundishe kuhesabu siku zetu. Yaani every day, kila siku inayokuja leo ihesabu. Ukifanya hivyo utaenda vizuri kwa sababu utakuwa na mahesabu. Lakini ukichukulia siku imekuja unaona sawa tu, kama jana tu. Siku inakwenda. Mpendwa katika Bwana, siku zitaisha na kuna siku utaitwa mbele za Baba kudaiwa hizo siku. Lakini kibaya zaidi, kuna kizazi kinakusubiri. Kiandae katika utukufu mpya. Kwa sababu hiyo, nenda mbele za Mungu, mwambie asante. Nasema asante kwa Mungu wangu. Nasema
asante kwa wema wako,
kwa maana fadhili zako zadumu
milele na milele.
Amina.
Nasema asante,
Nasema asante
kwa Mungu wangu.
Nasema asante kwa wema wako,
kwa maana
Baba, tunakushukuru kwa sababu ya wema wako. Rabo zegoriende raboshe. Asante kwa ajili ya upendo wako. Asante kwa ajili ya ahadi zako juu ya maisha yetu. Asante kwa ajili ya ulinzi na neema yako Bwana. Asante kwa ajili ya afya, asante kwa ajili ya amani, asante kwa ajili ya pumzi, asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya jeshi la malaika juu ya maisha yangu. Ninakushukuru kwa sababu imekupendeza kuwa na uhai tena siku ya leo. Imekupendeza kuiona nuru njema Bwana, siku ambayo haijawahi kuwepo, a brand new day, siku mpya kabisa haijawahi kuwepo, haijawahi kupitwa na mtu yoyote. Asante kwa kibali, asante kuwemo nyumbani mwako, asante kwa ahadi zako Baba. Ninaomba kama kuna jambo linahitaji kunyoka ili nikuheshimu wewe, nisaidie katika jina la Yesu. Nakushukuru kwa ibada ya leo. Ninaomba uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu katika ibada hii. Nena katikati yetu Bwana, tufundishe makuu yatokanayo na sheria yako. Damu ya Yesu nena mema katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Baba, tunaikabidhi ibada hii mikononi mwako, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninaomba tuketi. Asubuhi leo tunaendelea na somo letu la kibali, na ninatamani tuangalie pamoja somo ambalo linaangalia sehemu maalum ya kibali kwa mwanadamu, kibali kwa Mungu na wanadamu, kibali kwa Mungu na wanadamu. Leo jioni tutakuwa na kipindi cha shule. Hivi siku moja ukasikia Pastor Lamek yuko Mwanza huko, yuko Tabora, mtasikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Siku moja ukasikia Pastor nani? Charles yuko Iringa huko, mtajisikiaje? Bwana Yesu asifiwe. Au siku moja ukasikia Pastor Alpha Piga jitahidi, soma, kazana. Bwana Yesu asifiwe. Udogo wako usikutishe. Au ukasikia Pastor Joshua. Kwa lazima ujue kuna kitu Mungu ameandaa kikubwa mbele. Kuna jambo kubwa. Kwa hiyo napenda kusisitiza umuhimu wa kila mmoja wetu. Asante sana mama kuweza kuziria darasa la masomo ya Biblia. Huwezi kujua Mungu ana mpango gani na kila sehemu ya maisha yako. Kesho yetu imefichwa, anaijua ni Mungu tu. Kwa hiyo kama hujui, unajua hivyo, ni muhimu ukajiungamanisha na masomo ya Biblia. Bora uwe na jembe ukakosa shamba kuliko au ukamsikia siku moja Pastor Dugai. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, ndio Mungu anakupeleka huko, au Pastor Michael. Sasa soma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Natamani kila mmoja Mungu ampe neema kuweza kuhudhuria mafunzo. Jitahidi, weka bidii. Chochote kitakachokuja mikononi mwako kifanye kwa nguvu zako zote. Kwa tunaenda kuangalia somo linaitwa Kibali kwa Mungu na Wanadamu. Na kitabu ambacho tutakiangalia ni Luka sura ya 2 mstari wa 52. Luka sura ya 2 mstari wa 52. Anasema, naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Vitu tatu: hekima. Kumbe unaweza kuwa mkubwa alafu una hekima. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kimo chako kinapozidi kuongezeka, natakiwa hekima pia iongezeke. Ndio anasema mtu jamaa mzee ovyo. Yaani inakuwa jitu ambalo ni kubwa, lakini ukikaa nalo dakika mbili unakuta ni madudu kichwani. Linaongea vitu vya ajabu, linabwabaja mambo ambayo hayapo. Kwa Mungu akupe hekima katika jina la Yesu. Unapozidi kuongezeka kimo, kimo manake umri, pia Mungu akupe neema ya hekima. Unapozidi kwenda mbele ujue na hekima zaidi. Na ndio anasema nuru ya mwenye haki yang'aa kama taa inaonekana mbali. Yaani taratibu, siku zinapozidi kwenda unataka kuona ile nuru ikizidi kung'aa, ikizidi kuwa na utukufu zaidi, ukiacha mambo ya mwilini na kuangalia mambo ya rohoni na kumjua sana huyu mwana wa Mungu Yesu Kristo. Haleluya. Lakini la pili anasema akimpendeza Mungu. Kumpendeza Mungu maana yake nini? Kuja kwenye ibada. Kumpendeza Mungu maana yake nini? Kushika neno lake. Kumpendeza Mungu maana yake nini? Kushika maelekezo yake. Lakini hajaishia kwa Mungu, amesema pia na nani? Na Biblia huwa haikosei.
Akimpendeza Mungu na wanadamu. Ingekuwa kumpendeza Mungu peke yake kunafaa, Biblia ingeweka nukta pale. Lakini kuna uwezekano mwanadamu akampendeza Mungu lakini asiwapendeze nani? Wanadamu. Ingawa cha msingi ni kumpendeza Mungu, lakini naomba nikwambie, Biblia huwa haikosei. Inapotoa maelekezo ina maana. Ni hekima peke yake itakufanya uweze kupendezwa na wanadamu pia. Danieli alikaa katikati ya utawala ambao ni wa kishetani, lakini aliweza kumpendeza mfalme mpaka akawa rafiki wa mfalme, na mfalme akasema nataka kumpandisha cheo kuwa namba 2. Kwa kuna kitu cha tofauti kinachokupa hekima. Sasa watu wanadhani kwamba kibali ni kitu kinachokuja hivi hivi. Kuna gharama ya kibali, na gharama kubwa ya kibali ni kitu kinaitwa nini? Hekima. Hekima inapatikana kwa njia gani? Maarifa. Maarifa yanapatikana kwa njia gani? Ufahamu. Ufahamu unapatikana kwa njia gani? Elimu. Kwa elimu, ufahamu, maarifa inakupatia hekima. Kwa kuna misingi imejengwa. Baba, naomba hekima. Lazima ujue unaomba kwa ajili ya nini? Maarifa. Mtu mmoja zamani sana alikuwa kanisani Dar es Salaam, karibia mchungaji, mimi nakuja kanisani kwa sababu ya maarifa ya kimungu. Nataka nijue maarifa ya kimungu. Yaani nimjue huyo Mungu yukoje, ndio maarifa. Ili nipate mafundisho yanaleta elimu. Elimu inakufanya akili yako ipate maarifa. Yale maarifa yanakupa ufahamu. Ah, kumbe ndio Mungu yuko hivi. Unasimama pale. Sasa ukishakuwa na hivyo vinakusaidia kuwa na hekima. Sasa anayetoa hekima ni Mungu. Kuna mtu anasema Sulemani aliomba hekima, lakini ngoja sikwambie siri. Baada ya Sulemani kuomba hekima, Biblia inasema alisoma vitabu vyote duniani. Kwa taarifa yako. Akasema kusoma kwingi kuna uchosha mwili. Sio kwamba ilishuka tu hekima basi ikakaa pale anajua kila kitu. No, alichukua muda kuingia darasani. Ndio maana kama huduma tunasisitiza watu kupitia shule kidogo. Shule ya kimungu, sio shule ya dunia. Kwa sababu elimu yako inahitajika kwa ajili ya kujua Biblia ili uweze kumtumikia Mungu. Kwenye shamba la Mungu nafasi za kazi ziko za kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Mavuno ni mengi, watendakazi ni dunia ina watu bilioni 8.3. Wakristo kwa taarifa ni bilioni 2.8. Kwa katikati hapo kuna shamba kubwa la kuweza kuvuna, lakini huwezi kulikupukia. Unahitaji hekima, unahitaji maarifa, unahitaji elimu ili uweze kuwapendeza Mungu na wanadamu. Mpendwa katika Bwana, nimekutana na wachungaji ambaye unakuta kanisa lina nguvu, magonjwa yanapona, watu wanafunguliwa, lakini hana kibali kwa wanadamu, maisha magumu. Lakini nimekutana na wachungaji ambao Mungu amempa neema ya kibali kwa Mungu na kibali kwa wanadamu. Kama kuna jambo unatakiwa uliombe ni kibali kwa Mungu na wanadamu. Mungu akupe hekima ili ikuwezeshe kupata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Kwa cha kwanza ni Mungu. Kwa hiyo na maana, ngoja nikwambie, maana yake kwamba sio wapendeze wanadamu, kwa sababu kusoma Biblia hapa imeandika, imesema akimpendeza riba zekoria ndaraba shekoria, akimpendeza Mungu na wanadamu. Ukishampendeza mtu maana yake unapata kibali kwake. Ukishampendeza mwana Mungu maana yake, lakini sasa kuwa makini, bora umpendeze Mungu kuliko wanadamu, kwa sababu Mungu ni wa kudumu, wanadamu ni wa muda mfupi. Lakini ni muhimu kupata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Kwa sababu ya leo tunaenda kuomba, Baba, achilia hekima, achilia maarifa ili kupata kibali kwa Mungu na wanadamu. Lakini tunaomba kwamba pia kwamba Mungu aweze kuondoa tabia yoyote ndani yako ambayo inakufanya uchukiwe na watu. Kuna watu wana tabia za hovyo. Kwa hiyo unakuta hata ukikaa naye dakika 5 ameshaongea uongo wa kutosha, kila mtu anamchukia. Kwa hiyo unaweza kupata hata ukawa unasali ukapata kibali kwa Mungu, lakini kwa wanadamu kwa sababu ya tabia ya ovyo ikakuharibia. Lakini kuna mwingine ambaye ukimpa kazi yoyote duniani lazima atavuruga, hutaona matokeo. Kwa ni tabia ambayo inakukosti. Lakini kuna mwingine ana tabia tu ya kupenda usingizi au kufanya uvivu. Kwa hiyo unakuta tabia inakurudisha nyuma. Kwa ni muhimu kuweza kujenga misingi mema ya tabia nzuri ili kupata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Kwa tena kuomba, Baba, ninaomba neema ya kupata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Na mstari wetu wa kwanza kwa ajili ya kutuongoza maombi ni kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8. Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8. Maandiko yanasema, atendaye dhambi, Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa unaenda kuomba, Baba, kazi zote za Ibilisi ndani yangu naomba zivunjwe leo. Kazi zote za Ibilisi kutoka nyumba ya baba yangu naomba zivunjwe leo katika jina la Yesu. Inua sauti, sema, Baba, kwa jina la Yesu, asubuhi ya leo ninakushukuru kwa neno lako. Baba, ninaomba kibali kwa Mungu na wanadamu. Baba, ninaomba kibali kwako na kwa wanadamu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba unijaze hekima, unijaze maarifa, unijaze ufahamu, unijaze elimu ili niweze kupata kibali kwako Bwana na kwa wanadamu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba unijaze maarifa, unijaze elimu, unijaze ufahamu ili nipate kibali kwako na kwa wanadamu katika jina la Yesu. Tabia yoyote ndani yangu ambayo inazuia nisipate kibali kwako na kwa wanadamu, leo kwa jina la Yesu, ewe tabia vunjika, maana mwana wa Mungu alidhihirishwa aweze kuharibu kazi za shetani katika jina la Yesu. Ongea na Mungu wako, unajua tabia gani mbaya? Ongea na mwambie, Baba, sitaki hii tabia ya kuongea ongea, tabia ya uongo uongo, tabia ya uvivu, tabia ya uzembe, tabia ya kujichukia, tabia ya kurudi nyuma, leo ninaikataa katika jina la Yesu. Tabia ya uzinifu, tabia ya mbaya ninaikataa. Tabia ya kukosa uaminifu, Baba, ninaikataa. Rebaze korianda rabo shekorianda rabo rebazende rebashiondo robosa katika jina la Yesu. Chochote katika tabia yangu ambacho kinaharibu uwepo wa Mungu juu ya maisha yangu, leo ninakibomoa, ninakivunja, nakiharibu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tabia yoyote ambayo haimwakilishi Kristo ndani yangu, leo ninaiseta, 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 ninaiseta katika jina la Yesu. Chochote ndani ya maisha yangu ambacho kinaenda kinyume na Yesu Kristo, leo kwa damu ya Yesu ninakiamuru kufa, zikwa, aibika katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, katika kanisa kama kuna tabia za watu ambazo zinaharibu sura nzuri, zinaharibu utukufu katika mahali ambapo tupo, mahali kokote Bwana, tunaomba zile tabia kufa kwa jina la Yesu, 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 kufa kwa jina la Yesu. Baba, tengeneza tabia ya kiungu ndani yangu. Kama kuna tamaa yoyote, kama kuna chochote kibaya, kama kuna kuongea maneno siyotakiwa kuongea, leo ninaifuta hiyo tabia kwa damu ya Yesu. Tabia ya ujeuri, tabia ya kiburi, tabia ya kununa, tabia ya kukasirika, out! Baba, ninaomba ujenge ndani yangu hekima, maarifa, ili nikawapendeze wanadamu, nikakupendeze wewe zaidi, katika jina la Yesu. Amen. Shika kichwa chako, sema, Baba, ninaomba ubadilishe mfumo wangu wa kufikiri kupitia neno lako. Ninaomba neno lako lisiwe tu kama kitu cha kawaida. Kuanzia leo akili yangu ikaliheshimu neno lako, maana ndio mwanzo wa hekima. Ninisaidie Bwana niweze kukucha wewe, ili nipate hekima ya kuweza kuwapendeza wewe Bwana na wanadamu, katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tusome pamoja Mithali 4:3-4. Ombi letu la pili itakuwa ni, e Bwana, ninaomba upate kuniongeza hekima. Ombi letu la pili itakuwa, e Bwana, naomba uniongeze hekima.
Ombi letu la kwanza lilikuwa tabia yote ndani yangu ambayo sio wakilishi wa Mungu ife. Kwa sababu ukiona tabia mbaya, mama nikwambie ukweli, yaani watu watakuchukia. Jifunze kutoongea sana, jifunze kukaa kimya kusikiliza. Utaishi vizuri sana. Lakini ukiona kizabizabina cha mdomo, Bwana Yesu asifiwe, kitakusumbua. Haleluya. Chana na kuongea, maneno yapo tu, kila mtu anajua kuongea. Haleluya. Jifunze kusikiliza. Wanasema 80% ya maisha yako hiyo ni kusikiliza. Alafu ongea pointi chache tu. Utaishi kwa raha sana. Hutabishana na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 4:3-4 nasema, naye akanifundisha akaniambia, moyo wako yahifadhi maneno yangu, shika amri zangu ukaishi. Mstari wa 5, jipatie hekima, jipatie ufahamu, usiusahau wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. Sema Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo, e Bwana, ninaomba roho ya hekima, roho ya maarifa, roho ya ufahamu iwe juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba roho ya maarifa, roho ya hekima, roho ya ufahamu iwe juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Tabia yoyote ambayo haina hekima, aina yoyote ya mawazo ya kuharibu hekima, futika leo kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba kuanzia ibada hii, kuanzia sasa, roho ya hekima iwe juu yangu, nisifanye jambo lolote bila kujiuliza, nisichukue hatua yoyote bila kutafakari. Kuanzia leo, neema ya hekima ingia ndani yangu katika jina la Yesu. Baba, nisaidie, nizuie kukurupuka, niwe mtu ambaye natafakari na kutulia katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome pamoja Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 4. Nitasoma katika jina la Yesu. Anasema, maana silaha za vita yetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Sema Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya ngome inayozuia kibali kwako, kibali kwa wanadamu, leo kwa mamlaka niliyopewa natumia silaha za Mungu, ninaangusha ngome yoyote ya kuzimu inaweka kizuizi ili nisiweze kuwa na hekima, ili nisiweze kupata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu, katika jina la Yesu. Ngome ya familia yangu, ile tabia ya baba yangu, tabia ya mama yangu ambayo imeingia ndani yangu na inafanya kizuizi, leo ninaibomoa. Out! Omba Mungu, unajua tabia gani inakusumbua? Unajua nini kinasumbua familia yako? Reba zendorobosha. Baba, tabia ya kielele, tabia ya kwenda mbele, tabia ya kukimbia haraka, tabia ya kutotulia, tabia ya kuweza kufanya maamuzi bila kufikiria, ninaivunja leo, ninaivunja leo, ninaivunja leo, ninaivunja leo. Tabia ya kuongea ongea sana, ninaivunja leo, ninaivunja leo. Nifundishe kuongea kwa nukta, nifundishe kuongea kwa nukta katika jina la Yesu. Tabia ya maneno mengi yasiyokuwa na maana, ninaifuta kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba ngome yoyote ya tabia mbovu, out, out katika jina la Yesu. Baba, tunaomba kwa ajili ya kanisa, aina yoyote ya ngome ambayo imetengeneza tabia fulani kwenye kanisa, leo tunaibomoa. Out, tunaibomoa. Out, tunaibomoa. Out, tunaibomoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, saidia, ingilia kati, ukatende mambo makubwa kwa jina la Yesu. Amen. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema, nafanya kitu kimoja, na sawa aliyokuwa ya nyuma naangalia wapi? Mbele. Sema Baba, ninaomba nipe neema ya kusonga mbele. Sema kwa jina la Yesu, Baba, ninaomba unisaidie kusahau maovu yaliyopita, kusahau ya kale na kuiangalia mbele. Umesema ikiwa ndani yako mimi ni kiumbe kipya. Ninaomba kupitia ibada hii Andika upya historia ya maisha yangu katika jina la Yesu. Katika watu watakaojulikana wenye hekima katika maisha yao, ninaomba niwe mmoja wao. Ninakataa kuwa mpumbavu, ninakataa historia ya uongo katika jina la Yesu. Baba, achilia neema ya hekima juu ya maisha yangu. Roho yoyote ya hasira, roho yoyote ya hasira, out, out katika jina la Yesu. Naomba roho ya hekima, naomba roho ya hekima. Ongea na Mungu wako, naomba roho ya hekima. Baba, kwa jina la Yesu, kwenye kanisa tunaomba zikainuke roho za hekima, watu wako wakawe na hekima katika maisha, hekima katika maamuzi, hekima kwenye biashara, hekima kwenye kuishi, hekima kwenye kutembea. Damu ya Yesu Kristo, achilia hekima mahali hapa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo, achilia hekima mahali hapa katika jina la Yesu. Damu ya Yesu Kristo, achilia hekima mahali hapa katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru, asante kwa sababu wewe ni mwema. Wewe unastahili Bwana, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe unastahili Bwana, hakuna wa kulinganishwa na wewe, katika jina la Yesu, amen. Amen. Basi kwa pamoja, kama unaona mambo magumu, nasema kila siku, baki uendelee kuomba, kwa sababu kila ombi linapokuja kuna mtu linamgusa. Ukiona kuna kitu fimbo inabidi uipige vizuri, ipige vizuri kwa kupiga magoti baada ya ibada hii. Haleluya. Usiishie kwenye muda ambao umewekwa, ili utoke ukiwa umepona. Haleluya. Tuseme pamoja sala Baba yetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, penzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, samehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali tuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, tukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba, shirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni akubariki katika jina la Yesu. Enenda kwa amani ya Bwana na utukufu wake kazingire maisha yako. Amen.